Yes, it's time for your favorite segment and it's time for CHECHE.
Yes. Cheche.
Na leo kwenye CHECHE tumezungumza na Anita Chawote kupitia Friday Night Live na tukajaribu kumconvince alitumia hilo jina kama jina lake la kisanii kwenye Bongo Flava. Na Nay wa Mitego alisema kwamba ni jina ambalo litashika sana kwa sababu haitakuwa ni tabia yake kwamba ni Anita Chawote, ila ndio jina lake as in Anita Chawote, na watu wanaenjoy mambo tofauti kutoka kwa Anita.
Chawote. Ila kuna mtu Anita Chawote.
Kwa hiyo analifikiria kwamba aendelee kuitwa Anita Chawote, ila kimapenzi kumuita ex wako Chawote ni issue tofauti.
Mimi simshauri.
Kupitia E-News EastAfricaTV tulipeleka hii issue mtaani na watu wamezungumza, ni sawa kwa Bright kumuita ex wake Anita Chawote au Chawote?
Yeah. Chawote.
Kiukweli mimi sijajisikia vizuri, iliniumiza kwa sababu mimi kama msichana alafu nimeachana na boy, then huyo boy anaenda ananizungumzia maneno mabaya, kiukweli inauma. Then mwisho wa siku tunaweza tukaja tukapatana tena afu ameshanichafua, sio issue kwa kweli.
Sasa kama ushamtolea lugha ambazo sio nzuri, afu kwa watu wanajua, itakuwa sio kitu kizuri, afu sikia siku, kwa sababu hasira huwa zina nani, zinabadilika. Umeona eh? Huwa nasikia wanasema hasira umande, zinaweza zikakauka, afu siku ukawa unashindwa, yani jamii inakuona tena na yule mtu wanakufikiriaje, unafikiri. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Mi naona kwangu si kitu kizuri kwa sababu hailikuwa haina umuhimu kwamba kwenda kumzungumzia vibaya mtu ambaye tayari umeshadate naye. Umeona? Inaonyesha huo ni ushamba na si kitu kizuri. Umeona? Yaani ina maana watu wengine pia wataogopa kuingia kwenye relationship na wewe kwa sababu watajua kabisa huyu mimi nikidate naye watanitangaza vibaya. Kwa hiyo watu wengine huwa hawapendi vitu kama hivyo. Ila kuna wengine wanapenda kwa sababu ya kutafuta kiki. Kwa hiyo sijaona kama ni vizuri.